Makanisa yote ya Kristo ya wasalimu. Yaani hili busu la upendo, anasema busu takatifu, yaani maana yake upendo uliotengwa. Maana neno takatifu kitu kilichotengwa, na busu maana yake ni upendo. Anasema kwamba salimianeni kwa ubusu, kwa upendo uliotengwa, makanisa yote ya Kristo. Sasa sina uhakika kama kuna upendo kweli kwa makanisa ambayo sasa yapo. Kila mmoja anasema mimi ndiye kuliko fulani. Ndio, hampendi. Siku moja nilikuwa na msalimu kijana mmoja. Nimeenda kwenye kazi yake na msalimu, alafu akaingia kijana mwingine akampa mkono huyu kijana ambao mimi nimefika pale, anamwambia Bwana asifiwe, akamwambia Bwana asifiwe sana. Alafu ananiangalia usoni, alafu baadaye anamnongoneza, anasema je, huyu naye ni mwenzetu? Kwa nini? Anasema huyu ni mwenzetu. Sijui alimwambia nini, lakini hakunipa mimi mkono tena wala kunisalimu Bwana asifiwe, maana sio wa kwake. Akaingia kijana mwingine tena akamsalimu yule niliyemwendea mimi, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Alafu akanyosha mkono kumpa mwingine, lakini mimi pia sikupewa kwa sababu mimi sio wa kwao. Yesu anasema hapa kwa Roho Mtakatifu sasa, salimianeni kwa busu takatifu makanisa yote ya Kristo. Sasa makanisa ya Kristo ukienda, nataka nikuonyeshe jambo moja ambalo huna kibali cha kwenda mbinguni kabisa. Hatua ya kwanza. Maana hatua ya kwanza kuwemo ndani ya kanisa, hatua ya pili kufanya matendo yaliyo mema ili uingie mbinguni. Ukimiss ile hatua ya kwanza, hata ukitenda mema hutakwenda. Nataka nikuambie, hutakwenda kabisa. Yaani maana yake ni kwamba hatua ya kwanza ni hiyo ya kuwemo ndani ya safina, na hatua ya pili kuzingatia mambo yaliyomo ndani ya safina. Sasa kama uko kwenye ndege alafu wamekuambia ni kwamba ndege inaporuka funga mkanda, umepanda kweli kwenye ndege, alafu anakuambia ni kwamba sasa funga, yani ufanye mambo yale, vinginevyo ni kwamba ndege itaanguka, lazima ufanye. Sasa wewe umeambiwa lazima uwemo ndani ya safina, na safina ni kanisa, kitu cha kwanza, alafu wewe haupo, utakwenda wapi? Utakwenda kwa nani? Sasa Yesu anaposema maneno yale ya kwamba sio kwa sababu ya Bwana asifiwe tu, sio kwa sababu ya kwamba sisi tuko hivi tu. Angalia mpaka leo watu wote ni kwamba utamsikia mtu anasema mimi Bwana sisi tuko hivi. Anasema sisi imani yetu ni hiyo, sisi tunaamini kitu hiki. Na hata leo kama tulivyosoma, tulivyojifunza wiki iliyopita kwa habari ya miujiza, kila mtu utasikia kwamba sisi kwetu sisi bwana. Kuna nabii kijana mmoja ambaye anaitwa nabii. Sasa hivi unawakuta vijana wasomi, sijui kama wamekosa kazi au vipi. Mtu ana degree yake, ana kazi, anaona kwamba lazima aweze kuwekeza kwenye nini? Kwenye kanisa. Na ukuta kijana mdogo tu, kwa sababu amesoma, anawateka watu akili zao, anasema mimi Bwana amenituma kuwa nabii. Alafu anamwaga mafuta watu wasomi hao ambao wengine wana PhD. Lakini ajabu ni kwamba huyu kijana mdogo anawateka, anasema ukikanyaga hayo mafuta ni kwamba kila kitu kinawezekana. Watu utawakuta watu na ofisa wao wanakwenda wanakanyaga mafuta, na huyo kijana tunaona mambo ya ajabu mno. Watu wanakanyaga mafuta, wanasema mafuta hayo ni baraka. Sijawahi kuona mitume wa Yesu au Yesu mwenyewe alipomwaga mafuta aliambia baraka yako kwenye mafuta, ukitembea juu ya mafuta basi wewe kila kitu kinakwenda sawa. Lakini pia kinawezekana ikaenda sawa. Shetani naye ana kazi yake. Huyu naye anatumiwa na shetani, na shetani ana nyanja zake za kufanya. Na ni kweli ukienda unaweza ukafanikiwa, lakini unaweza ukafanya, lakini nataka kuambia ni kwamba kama Yesu hakusema mafanikio yako au mlioyafanya ni kwamba sio ya Yesu, atawakataa. Angalia kitabu cha Mathayo. Tusome. Mathayo sura ya 7 mstari wa 10 na mstari wa 21. Mathayo 7:21. Biblia inasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, Na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kwa nini hawakatae? Na hawa ni manabii, walikuwa wanafanya unabii vizuri, walikuwa wanatoa pepo na kutoa magonjwa, na watu tunasema asante Bwana kwa sababu umeweza kutoa magonjwa yetu, asante Bwana kwa sababu umeweza kufanya miujiza. Na leo watu wanakuambia njoo muujiza wako utakufuata, njoo muujiza wako umewekewa, njoo sijui kuna nini na nini, alafu watu wanakwenda wanafanikiwa. Yesu anasema ya kwamba sikuwajua nie. Hakuwajua kabisa, isipokuwa kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anawajua, na huyu ni Shetani. Alikuwa anawajua, alikuwa anafanya maajabu kupita kiasi, anawajua. Shetani anamjua Yesu, anawanyang'anya watu wale kufika pale, lakini pia ni kwamba anawajua, na ndio maana akasema mimi kama Yesu siwatambui nyie, isipokuwa yuko ambaye anayewajua ninyi, ambaye ni mwovu Shetani. Na ndio maana akasema hivyo. Ndugu zangu, nataka niwaambie ni wakati wa leo kujisalimisha kila mtu. Ni wakati wa sasa kuweza kujichunguza yeye mwenyewe, aone ya kwamba baada ya maisha yangu haya ya duniani, maana sina muda wa kuishi, nina muda mfupi sana. Kama nina muda mfupi sana, ninachunguza. Leo hii hata ukiangalia watu sasa hivi ni kwamba hata watoto wao wanaangalia shule ambayo ni nzuri, anasema hii ni shule nzuri, anajibana kweli kweli mtoto wake apate kusoma. Lakini mtoto wako wewe mwenyewe umemwelekeza vizuri habari ya ufalme wa mbinguni? Umemwelekeza kwa habari ya kanisa la Kristo? Au unaweza kumwambia popote tu, wewe nenda tu? Mbona unamchunguzia vizuri juu ya elimu yake ya kimwili? Kwa nini huwezi kumchunguzia vizuri kwa ajili ya maisha yake ya kiroho? Kwa nini? Ni hatari sana. Kila mmoja ni kwamba katika mambo ya kiroho watu hawana habari juu ya maisha ya kiroho, iwe kwa watoto, iwe kwa nani, hana habari. Lakini kwa habari ya shule, habari ya afya ya kimwili, huyu mtu anaweza kuhangaika sana. Lakini umehangaika mara ngapi kwa ajili ya maisha ya kiroho ya mtoto wako, maisha ya kiroho ya wewe mwenyewe? Umejaribu kujichunguza na kuona? Yesu anasema, anaonyesha wazi kabisa kwamba lazima tuendelee kuishi hivyo, ya kwamba sisi wote tunahitaji kuwa Wakristo wa kanisa la Kristo. Yesu hapendi, na nataka nikuambie kwamba jina lako hata ungelifanya nini halitaandikwa nje ya kanisa la Kristo. Kwa nini? Angalia kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza. Kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza. Wagalatia sura ya kwanza. Kitabu cha Wagalatia. Barua ya Paulo kwa Wagalatia. Katika sura ile ya kwanza, sura ya kwanza mstari wa 6. Mstari wa 6. Biblia inasema, na staajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kuigeukia injili ya namna nyingine. Wala si nyingine, lakini wapo watu wataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Lakini nijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Kuna injili nyingi ambazo injili ndiyo hiyo hiyo, lakini watu wanaibadili. Lakini anasema kama kuna mtu yeyote ambaye anaweza kuibadili injili hiyo tuliyowahubiri ninyi, anasema na alaaniwe. Je, nani alaaniwe? Askofu? Askofu mkuu alaaniwe? Mchungaji kama watu wanavyosema, mchungaji mkuu au mchungaji kiongozi? Alaaniwe nani? Mwalimu? Anasema alaaniwe nani? Hao peke yao. Watu wanasema si wanadamu tu wanastahili kulaaniwa. Lakini Yesu anasema ya kwamba hata malaika wa mbinguni akija akiwahubiri nyinyi injili yoyote zaidi ya hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Yaani malaika naye alaaniwe kwa sababu amegeuza injili ya Kristo. Badala ya kuwa na kanisa moja duniani linaloitwa kwa title ya yeye aliyetukomboa, inayoitwa kwa jina lake yeye aliyetununua, ambaye ni kanisa la Kristo, watu wana majengo na majina tofauti wakiwarubuni watu kuambia ya kwamba haya ni makanisa yote ya Kristo. Ukiwauliza nasema lakini si njia tu, wewe unapita kushoto, mimi napita kulia, mwingine anakuja kinyume nyume, mwingine anakwenda kimbele mbele, lakini wote tunakutana mahali fulani. Kasema nani? Kasema nani? Yaani wewe upite kushoto, wewe upite. Yesu anasema kuna njia mbili tu.
Njia ile iendayo upotovuni ambao waionao ni wengi, na kuna njia ile iliyosonga ambayo waionayo ni wachache. Njia mbili tu. Katika njia ya kwanza ile iendayo kwenye neema, amekueleza matendo ya kufanya. Njia ile inayokwenda katika upotovu, amekueleza matendo yanayofanya. Matendo ya ile njia inayonyooka ambayo ni ya kwenda mbinguni, matendo yake ni moja tu, kwamba kuna kanisa moja tu ambalo hilo ndilo ambalo safina inayowafanya watu waende kwenda mbinguni. Ukiwemo ndani ya safina hilo, kinachofuata ni kuhakikisha ya kwamba mambo yote ambayo Yesu